Ya kama ambavyo nimekujuza kwamba katika rumba kuna basics za upigaji drum, kuna rumba za taratibu, kuna rumba za kasi, lakini zingatia zaidi upigaji wa hi-hats, upigaji wa konga zile tumba, upigaji wa vitu kama unapiga sheka, yani whatever namna ambavyo drums zako utakavyozipiga. Kwa mfano mimi hapa drums zangu hi-hats nilipiga katika mtindo huu hapa, yani nilipiga then mwishoni mwa baa kama mbili nikazi groove fulani hivi zijivute. Lakini kitu kingine ni lead guitar. Unapopiga mziki wa rumba lazima uzingatie upigaji wa gitaa ambao ni lead. Lead guitar, ile guitar ambayo itaenda kubeba mziki wetu mwanzo mwisho, ambapo mziki utasimama, ambapo msanii ataimba, utaamua wewe. Lakini hii ni sehemu ambayo kutoka mwanzo hadi mwisho wa biti yako lazima iwe na sehemu inayo sound pamoja itakao vibeba vionjo vingine. Yeah, like that. Kwa hiyo tusikilize lead yetu ilivyoenda. Yeah, hiyo ni lead guitar ilienda kwa staili hiyo. Na hii ni plugin ambayo ni inapatikana katika Kontakt. Ni plugin ya Kontakt ambayo ni inaitwa Steel Guitar. Nafikiri kama ushawahi kuiona ni hii hapa. Ina magitaa mengi mazuri ambayo yana sound live, na wale wanaopenda acoustic basi kuna gitaa nyingi za acoustic katika kinanda hiki. Kwa hiyo kitafute, kama utakosa nipigie simu ama nitumie ujumbe wa WhatsApp tuweze kuwasiliana. Lakini kinginecho ni hii hapa ambayo ni drums. Drums nilienda kupiga drums za live kabisa kutoka ndani ya Yamaha Kontakt PSR 900. Kwa hiyo ilikuwa inalia hivi. Kumradhi, sorry. Hizi hapa. Kwa hiyo nilipiga kama zikawa zinaenda kama ifuatavyo. Kwa hizi viklavu hivi unavisikia na hivi vikengele vyote nilipiga humu. Hiyo titititi titititi zote nilipiga katika Kontakt PSR 900. Kwa hiyo ukienda taratibu utakuwa unajifunza kadri ambavyo utakuwa unafuatilia na kujifunza, utaona namna gani ambavyo percussions ama ngoma zina nafasi kubwa katika kukamilisha mziki aina ya rumba. Lakini kingine ni hiki hapa ambacho nilipiga ni kama ki hi-hat fulani cha kuvuta. Kwa hiyo nitakuonesha ama nitakusikilizisha. Hii biti nilipiga vitu vingi kidogo, hicho hapo. Tukiachia na biti utakuja usikie maana yake kwamba kilikuwa na maana gani katika mziki wetu. Kwa hiyo lazima uhakikishe drums unapiga za kushiba, yani zenye ujazo, lakini vile vile zenye kuwa na sound nzuri ili utakapozimix basi zieleweke. Kwa hiyo kitu kilichofuatia nilipiga ni tom. Tom ni zile ngoma, design ya ngoma kama nzito. Nilipiga hii ni sample, kwa hiyo ilikuwa inalia hivyo. Na kuna kitu nilipiga vikawa vinaungana, kwa hiyo vikawa vinaleta ladha fulani kana kwamba vipo Vinapigwa live. Kingine ni hiki hapa ambacho ni konga hizi zilikuwa zinalia kwa staili kama hiyo hapo. Ya, kalikuwa kanalia kamoja kamoja. Lakini kingine kilichofuatia ni hiki hapa ambacho ni kama kikengele, kama kiklavu fulani hivi. Ya, kinaenda kwa staili hiyo. Kwa hivyo vyote nilipiga vipercussion vingi ili kujaza mziki wangu. Kwa hiyo cha mwisho ni kwenye drums, nafikiri ni cha mwisho kwenye drums bado kuna hiki hapa pia ambacho hiki ni limbs, vitu vingi vingi, snare. Hizi ni snare. Snare zangu nilipiga kwa staili ifuatayo. Ya, kwa staili kama hiyo hapo. Hizo snare zikaenda kwa muundo huo hapo. Kwa hivyo cha mwisho kwenye drums nilichopiga ni hiki hapa ambacho ni kick. Hii hapa. Fat deep kick. Hii kick nafikiri katika sample nyingi za watu mlizonazo, hii fat deep kick ipo. Kwenye rumba afro utaikuta. Wanaofanya gospel sana ni kiki iliyojaa, ilipigwa kwa staili hii. Ya, hizo ni ukumbushe msikilizaji na mtazamaji kwamba hizo kiki nyingi za rumba hazipigwi kwa mfumo wa kuachia moja kwa moja. Unapiga unaiachia space kama ambavyo snare zake pia zinaachiana space. Na huo ndo upigaji mzuri wa nini? Wa rumba. Kwa hiyo ukija kwenye mziki mzima, drums utazisikia zimesaundi kama ifuatavyo. Ya. Kwa hiyo kitu cha mwisho kwenye drums nafikiri nilipiga rolling. Rolling zangu hopefully ziko hapa. Ya. Ya. Hizo ndo rolling ambazo nilipiga katika kinanda cha Yamaha Contact kwenye drums. Nafikiri zilikuwa ni drums zile za studio drums. Kwa hiyo nilipiga nikaweza kwa staili hii hapa, nafikiri unaziona hizi hapa zikaweza kusaundi ya vizuri kabisa. Kwa baada ya drums hizo na percussion, tukiingia katika vinanda, nimekusikilizisha lead guitar ambayo nilipiga katika steel string ambayo ni hii hapa kama ulivyoisikia awali. Na siri kubwa ya kupiga lead guitar isaundi vizuri, hakikisha unaitengenezea harmony. Harmony ni nini? Harmony ni ule wingi wa sauti katika mziki. Wingi wa sauti ndio unaotengeneza harmony. Kwa nini kumekuwa na harmony? Kwa sababu nimehakikisha, kwa mfano ukishika juu, ukipiga kwa mfano button moja moja, na hii mimi hata sikupiga katika kinanda, mimi natumia nani, natumia keyboard ya kompyuta kwa sababu basics za mziki ninazo. Nikigusa hii najua inaenda na hii, hii inaenda na hii. Kwa hivyo unavogusa ina maana kwamba unavoziachia space, hii sauti ya juu, katikati na kwenye bass zinatengeneza harmony, jambo ambalo mziki wako utatoka Ukiwa clear. Lakini kitu kingine ni hiki hapa ambacho nafikiri ni kodi. Hiki hapa ambacho ni kodi nilipiga katika FL Keys. Yeah, hii hapa. Oh. Yeah. Hapo kwa mtu anayejua kuimba hasa miziki ya rumba anakuwa ishapata concept kwamba rumba inaendaje. Mara nyingi rumba kodi zake huwa zinaenda kwa mfumo wa njia tatu. Rejea ile nyimbo aliimba nani yule msanii, inaitwaje? Nikikumbuka nitakuambia. Lakini aliimba na Alikiba pia akafanya kama remix fulani hivi. Kitu kingine ni hiki hapa ambacho nilipiga ni hiki hapa ambacho ni natumia mouse ya PC, kwa hivyo inapata changamoto kidogo. Ya, nilipiga gitaa fulani kama kisolo cha kujazilishia kwenye pitch. Hiki hapa nilikipiga katika kinanda cha gitaa Latino Jazz library ya Kontakt. Sina midi msikilizaji na mtazamaji, hapa nilipo sina midi hapa ninapofanya tutorial hii. Kwa hiyo hapo ninajaribu kushikashika katika button ya kompyuta, button za kompyuta. Ya, hiyo ilikuwa ni solo ya kujazia kwenye pitch. Kingine kilichofuatia ni hiki hapa ambacho ni fikiri utaona mwenyewe hapo, ambacho ni hii ni bass. Bass hii nilipiga katika Purity, katika kinanda ambacho nafikiri wengi mnacho. Nilipiga bass guitar ambayo ni Fatty Fretless bass, ndo nilipiga hapo. Na mara nyingi bass guitar ya rumba huwa haina, yani unatembea katika njia ile ile ya kodi, na mara nyingi huwa inajirudia, lakini kuna mahali unaweza ukaibadilishia octave, ama kuna mahali kama unapiga live ukawa unaingiza ile hali kama una pitch bend ile bass ili ilete rhythm nzuri. Ya, kweli enda hivyo di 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 di. Kwa wale mlovaa earphone ama headphone kubwa mtakuwa mnasikia vizuri. Kingine nafikiri ni hiki hapa ambacho ni gitaa, nylon guitar. Ya, ni nylon guitar. Tena gitaa hii nilipiga katika kinanda cha Flex ambacho kipo ndani ya FL Studio. Hii nylon guitar nilipiga kama second lead guitar. Kuachia ile guitar ya kwanza ambayo nilipiga ikiwa na ina sound kama acoustic fulani, nikaweka nylon guitar kama second lead guitar. Nafikiri isikilize. Ya, unasikia kama inalia fulani, inaka vibe fulani. Sasa unaosikia mwi, hiyo ni kitu kinaitwa, nilitumia pitch bend. Hii hapa, hiki kitufe unachokiona hiki ni kama nilifanya kama ki pitch bend. Kwa hiyo kinaivuta, kinanivutia hizi noti hapa kuungana na hizi za mbele kwa kutumia sauti ya juu. Ndo maana ya kupiga hiki kitu. Kwa unaposikia kama note zinajivuta ndivyo inavyotakiwa hivyo. Plugins zinazokuja na FL Studio, msikilizaji na mtazamaji, ni zinaruhusu kupitch bend tu, yani manually kabisa. Yani unamaliza kupiga unaanza kuweka kinoti kimoja kimoja kwa kukliki hapa. Hapa ni kwenye pitch, lakini hapa ni kwenye kuslide ama portamento inaitwa.
Hii ni ina slide, hii ni portamento. Kwa hiyo ukiweka hii na hii, una slide huku unatengeneza kipitch bend fulani ndani yake cha kuletea rhythm nzuri. La tofauti na hapo unaweza ukatengeneza kwa kutumia kwa automate, yani unakuja kuchora chora kwenye huku kwenye screen. Nafikiri nitatoa tutorial siku nyingine kuhusu namna ya pitch bend. Lakini kingine nafikiri hata mimi hapo unaona nimechora, kuna ile first lead guitar nimeacha sauti kubwa, lakini ilivyoanza vinanda vingine nikaishusha sauti. Kingine ni hiki hapa ambacho ni cha 13, ni marimba. Mziki wa Kiafrika, msikilizaji na unayenitazama pia, ni mziki ambao unaendana na marimba. Mara nyingi iwe ni gospel iwe nini, marimba ni mziki asili ya mziki wa Kiafrika. Kwa hiyo marimba nilipiga katika kinanda cha Hypersonic, nilichukua preset inaitwa Marimba plus Kalimba, nikaja nikapiga vikasaundi kama ifuatavyo. Ya, hayo ni marimba. Kwa hiyo tulivyomalizana na marimba tunakuja sehemu moja. Nafikiri ni ruke iko mwishoni hapa, hamna kitu. Kilichofuatia ni hiki hapa. Hii ni solo guitar, nafikiri ni solo guitar ambayo baadhi ya maeneo ilikuwa inalia. Biti inapoanza kuchanganya pale, ya msikilizaji, unapoanza kupata vibe, anapopata vibe lazima kuwe na vinanda ama sound zitakazo muongezea vibe. Kwa hapa kuna mchanganyiko wa gitaa mbili, moja ni Renegade guitar, lakini hii ni gitaa yenye sound ya live. Kwa ambao mmeshawahi kuitumia, mara nyingi ukisikia biti zangu wanapiga kwa kutumia hii. Hapo nabonyeza kwenye ni button tu ya kompyuta, lakini nimepunguza buffer length. Kwa hiyo ndio maana sikia note kama zinaachana, zinachelewa kupokea. Kwa sababu nimepunguza kutokana na nisitengeneze kuscratch kwa video hii, kwa sababu hii project ni nzito sana, ina vitu vingi. Hebu tusikilize hizi solo kutokea mwanzo hadi mwisho. Nimepiga takriban baadhi nyingi kweli kweli, msikilizaji na unayetizama hapa, zimepigwa baadhi nyingi kweli kweli hapa. Nimepiga baadhi nyingi kweli kweli msikilizaji, nyingi mno. Nimepiga baadhi 32 pasipo kujirudia. Nafikiri hii hapa, sikiliza. Yaani hii yote una solo, unaweza ukajiuliza pengine imekuwaje imekuja yote hiyo, kwamba kadri ambavyo ushapiga lead zako ndo zinazokuongoza kuweza kupata vitu vya kupiga, kwa sababu kodi na lead ile gita ya kwanza na ya pili vinakuongezea ujuaji wa wewe kupiga vitu vingi zaidi na zaidi. Kwa hiyo baada ya hizo solo tufuatilie kitu kingine hapa ambacho ni hiki hapa, tusiruke. Kuna blast. Mziki wa rumba na vitu vya kupuliza, yani rumba ina contain vitu vingi, ina contain mpaka ala za kupuliza. Ala za kupuliza hizi nilipiga blast. Nafikiri nilipiga blast ni hyper blast kabisa, hizi za kwenye Kontakt PSR 900, waliona hiyo library wanajua. Nafikiri tuzisikilize uone zililiaje. Sorry. Na asili kubwa ya kupiga blasi, ama ukitaka kupiga vitu vilivyojaa kama blasi, saksi, tarumbeta, piga kwa kufuata mzunguko wa kodi. Ukipiga katika mzunguko wa kodi, kwa mfano katika hii njia hapa, pengine sasa ukitaka kuchange viilie tofauti, unaweza ukapiga inversion ya zile kodi kwa juu, ndio unaona zimetokeza kama hizi. Kwa hiyo hakikisha mziki wako unakuwa una ujazo. Lakini kitu kingine ni blasi nyingine ambazo zimelia mwanzoni kabisa. Hizi nilipiga single, ni hizi hapa. Nilipiga octave ya juu, lakini nikashusha na chini ili zijae vizuri. Ni hizi hapa, nafikiri tuzisikilize. Ya, hizo ni blast ambazo ni solo blast, zinaipokea zile bazi mbili za kwanza. Lakini kitu cha mwisho na ambacho nilipiga katika mziki huu ni solo guitar. Sasa solo guitar ile yenye kuleta melody ya mtu kucheza baada ya kuimba sana katika rumba, ukifika mwisho huwa watu wanahitaji kucheza. Sasa hapa ndo pale ambapo kama ni Wakongomani wanapenda kuita PDG fulani, ni kwenye level hii hapa sasa, kwenye eneo la kusoro pale. Sasa watu wanakula mziki, zinabaki ni ala za mziki zinatembea hapo. Mwimbaji au msanii anaingiza neno lolote, kama ni kushukuru, kama unamsikia labda fulani bini fulani, asante sana, wasalimie huko, ndo huwa maeneo kama haya hapa. Sasa hii ni solo guitar ambayo iko mwisho kabisa, tuisikilize. Ya, ilienda kwa style hiyo. Nilipiga katika octave ya juu, then mbele nikashusha katika octave ya chini ili anayesikiliza apate ladha ya octave zote, mziki wenye bass zaidi kidogo na treble kidogo. Kwa hiyo kufikia hapo hivyo ndo vitu ambavyo nilipiga katika hiyo beat ya rumba. Kwa hiyo foundation ya rumba mara nyingi unaweza ukapiga tempo ya chini, ni wewe na tempo yako. Mziki hauna formula rasmi ya tempo, lakini ni wewe na kufuata principle za mziki ama aina ya mziki ambao unaupiga. Kwa hiyo baada ya kufika hapo, tusikilize beat yetu. Hatutaisikiliza yote, lakini kuna baadhi ya maeneo utakuwa unasikiliza. Tuanze na intro, usikie vitu vyote vililia kwa namna gani.
Ya, nafikiri unaona namna ambavyo vitu vyetu vimeenda poa. Kwa hivyo baada ya hiyo phase ya kwanza, ya pili ni hapa kwenye ile solo ilivyoingia, solo ya kwenye mashairi, mtu anaimba huku gitaa inalia. Hii hapa. Ya, hiyo nafikiri ni kwenye upande wa hii solo. Oh, mtu anaimba Amekwenda kidogo nyumbani kusalimia wazazi. Oh, wanaoimba vizuri wanajua. Hii ni sehemu, ni kama kuna kibliji fulani hapa. Ya, sehemu nyingine ambayo ilikuja ni hapa kwenye hizi blast za pili, kwa sababu nipiga blast za aina mbili tofauti kwenye ubeti wa kwanza na wa pili nikaingiza zile za tofauti. Ya, ilikuwa staili kama hiyo. Kitu cha mwisho ambacho tunaenda kusikiliza ni sehemu ya solo ya mwisho hapa, ambapo nimekuambia ni sehemu ya watu kukata viuno, kukata mauno na kucelebrate. Wenye kutajwa masponsa nini, huwa ni sehemu hii hapa. Woo! Wapi wewe? Atakwenda na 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 na. Woo! Ende. Wapi PDG Musomi? Hapo ndo utakuta mtu anatajwa, msikilizaji na mtazamaji. Ya, nafikiri hapo ndo tumefikia mwisho wa kuweza kuangalia kile ambacho kilijiri kinaendana katika utengenezaji wa mziki wa Rhumba. Nikushukuru sana ambao umekuwa nasi. Kama kuna sehemu na changamoto, najua leo nimereview, lakini kuna siku hapa tutatengeneza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Leo tumereview. Nafikiri kama unahitaji kusikiliza beat full, rudi hapo nyuma, baada ya posti kadhaa utakutana na beat limeandikwa Rhumba. Kuna icon ya mdada fulani na maua maua hivi na kama mvua inashuka. Angalia hapo utakutana na hii beat full ipo ambayo imekamilika hapo, utaweza kuangalia. Lakini kama unahitaji kuitumia ama kununua, basi tufanye tuwasiliane ili uweze kuwa na authority ya kuinunua ama kuitumia. Tofauti na hapo, matumizi yake yote yatakuwa ni illegal na yanaweza kusababishia kuwa penalized kwenye platforms zote zinazojihusisha na biashara ya muziki. Kwa hivyo jitahidi sana uweze kuwasiliana nami. Kama una upungufu ama kuna plugin huna unahitaji, basi tuwasiliane tuweze kujua namna gani tunasaidizana katika sample pia na vinginevyo vingi. Kwa hivyo ndo hivyo, lakini Rhumba imeishia hapo. Kama kuna changamoto uliza, penye swali tuambizane, lakini nikukumbushe subscribe, lakini washa alama ya kengele ili pengine mafunzo haya yanapokuwa yanatolewa basi uwe wa kwanza kuweza kufuatilia na kujua nini ambacho kimeletwa. Kwa hivyo hadi wakati mwingine, ni kuage kutoka hapa. Bye bye.